Sema kanuni nne za kuongezeka katika nyanja zote kwa neno la Mungu.
Kanuni nne za kuongezeka katika nyanja zote Kwa neno la Mungu.
Sema kanuni nne za kuongezeka kwenye nyanja zote, kwenye nyanja zote kwa neno la Mungu.
Kanuni nne za kuongezeka kwenye nyanja zote, kwenye nyanja zote Kwa neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nimesema kwa neno la Mungu kwanza? Neno la Mungu ndio dira ya maisha ya watu. Haleluya. Sasa maisha ya watu kawaida yanatakiwa yaongezeke siku hadi siku. Ukizaa mtoto akawa hakui, lazima utaanza kulalamika. Akina mama, ni kweli hiyo? Haleluya. Ukizaa mtoto akawa hakui, lazima kuna namna utaanza kulalamika. Ukifanya biashara ikawa haikui, lazima kuna namna utalalamika.
Amen.
Ukifanya kazi ikawa haikupi faida, kuna namna utalalamika. Kuna namna utalalamika. Na kulalamika ni taarifa ya hali ya moyo kutokutosheka na yale unayoyapitia. Haleluya. Moyo ukianza kuona hautosheki na yale unayoyapitia na hatua ulionayo, huwa unaanza kutoa taarifa. Inaweza ikawa kwenye hali ya huzuni, unashangaa unapata mzigo wa huzuni. Inaweza ikawa hali ya msiba, machozi, ukasikia moyo unalia ndani. Inaweza ikawa namna yoyote inayokukosesha furaha. Wengine huwa wanajikuta anahangaika, anatapatapa, anatapatapa, anatapatapa. Kwa nini? Kuna jambo eneo fulani haliko sawasawa, halijaongezeka kwa kima cha kimungu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Leo ninaongezeka.
Leo ninaongezeka.
Haleluya. Ukiona unafanya biashara inaenda alafu inarudi nyuma, unafanya kazi inaenda alafu inarudi nyuma, ujue kwenye ulimwengu wa roho kimepotea ni stamina. Vyote ambavyo vina weight kubwa huwa havina levers ya haraka. Wewe ukakuta levers ya treni. Ukiona unaenda na kurudi, unaenda na kurudi, kilichopungua ni stamina ya ndani. Kuna parameta, kuna vipimo mahali fulani haviko sawa sawa. And you need God. Unamhitaji Mungu kwenye hilo eneo ili kujaa. Haleluya.
Amen.
Lakini ili ujae na kuongezeka sana ndani yako, lazima uwe na vitu ambavyo unavijua na unaviishi. Ukimwona mtu fulani anaongezeka eneo fulani ambalo mwingine alishindwa, ujue ana siri anayoijua ambayo mwingine hana. Yaani ukimwona dada, kaka, baba, mama anafanya kazi eneo fulani, anafanikiwa eneo ambapo wengine wameshindwa, kuna siri anaijua ambao wameshindwa hawana. Haleluya. Hata utajiri, bidii ni nzuri sana, lakini kuna mambo yanaitwa siri za rohoni ambayo yanamfanya mtu mmoja awe na weight kuliko mwingine, awe na uzito kuliko mwingine, awe na nguvu kuliko, awe na mvuto kuliko mwingine. Hata kwa watumishi wa Mungu hiyo kitu ni ya lazima sana. Nisikilizeni ni wachungaji, kuna mahali unaweza ukaomba miaka, Pastor Boy, alafu kuna mtu akaomba siku moja akatoboa. Ana kitu anakijua wewe huna. Ndio maana wakati mwingine ukikuta mtu ana mafuta zaidi ya ulionayo, Shuka nyenyekea. Shuka nyenyekea. Kwa nini? Mafuta yana tabia ya kutiririka kama maji, yanatoka kwenye mpando yanaenda kwenye mteremko. Kwa hiyo ukinyenyekea, ile neema iliyo juu yake, yale mafuta yanakuwa sehemu yako.
Yes. Amen.
Na ndiyo maana kwa wachungaji sisi, ukiwa unalea, ukiwa kuhani, unalea watoto chini yako ili kuwafanya makuhani, sitakiwi kujiuliza maswali mengi kujua huyu ana mimi au hana mimi. Ninaangalia roho yangu ndani yake.
Amen.
Simple and clear.
Yes.
Yaani nikikuangalia tu hivi, tunafanya kazi, naangalia roho yangu ndani yako. Roho gani? Ninajijua Bwana ananitumaje. Ninamjua Mungu ambaye ameniambia hivi, starehe ya dunia sio maisha yangu. Nikikuona unapenda sana starehe, sema wewe umeitoa wapi roho wewe? Nikikuta miguu yako saa 12 barabarani, saa 6 mchana barabarani, saa 7 barabarani, saa 12 barabarani, na mimi sio mzururaji, nasema wewe hii roho umeitoa wapi?
Chi. Kumekucha.
Kwa nini? Kwa sababu kinachomfanya mtu ainuke wakati yuko chini ya kanuni ya discipleship, chini ya malezi ya kitume, huwa ni roho, sio mafundisho ya akili kwanza, roho, roho kwanza.
Amen.
Na ndio maana fuatieni vizuri wafanyabiashara waliofanikiwa, sio waliowapeleka watoto wao kwenda kusoma biashara. Baba anafanya biashara, mtoto yuko karibu anaangalia changes zinaingiaje na changes zinatokaje. Sio, unanielewa vizuri? Hata akienda shule akirudi anafikia hapo dukani, anafikia hapo kwenye vyuma, anakuwa anaangalia hivi. Roho inamuingia. After a while anakuwa na yeye anafanya biashara. Sio kuna mtu ananielewa? Sio kupiga makelele, mimi hapa nyumbani sipewi nafasi, siendi kusimamia pesa haitaki hata kelele. Ndio maana benki hakuna mziki. Na hata TV ya benki mnaangalia picha za wanyama. Simba akiunguruma unasikia, unadhani simba kwenye TV ni bubu, hatoagi sauti. Wamezima kelele.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kuna mambo ili ufanikiwe lazima ujue kuyaishi. Unataka kukua kwenye neema ya maombi, kwenye madhabahu ya maombi, kuna kanuni lazima uijue. Unataka kukua kwa neema ya uchumi na fedha, lazima ujue.
Yeah.
Ziko kanuni. Ngoja nikwambie, miongoni mwa kanuni mimi naiamini ndani yangu, miongoni mwa vitu ninavyoamini ndani yangu, I generate money. Mimi sihitaji kuomba maombi mengi sana, Baba leta hela. No, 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 no. I speak and the money knows exactly. Nikisema tu nataka kufanya jambo fulani, inanigharimu tu kutamka kwa imani, God, I want money for A, B and C. Immediately nikitoka hapo, sio nikimaliza kuongea sio naenda kupiga magoti kuomba. Nikimaliza kuongea naenda kulala kifudifudi, usingizi wa macho wazi. Nafunika macho ya mwilini, nafungua ya rohoni. And I start moving around the city collecting those money. Immediately nikitoka pale namwambia Mungu imekwisha, and the money comes. Unanielewa? Unanielewa? Lazima uwe umeunganishwa